Yako ili Roho wa Bwana atuhudumie, na naamini Mungu atakuhudumia. Chukua notebook yako alafu uandike kichwa cha somo. Andika kichwa cha somo. Andika, ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Kichwa cha somo, andika. Kichwa cha somo andika, ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Sitatumia muda mwingi sana, na Roho wa Mungu anisaidie nisifundishe mambo mengi, ila nifundishe jambo moja tu ambalo litaingia ndani ya moyo wako na likusaidie katika maisha yako. Tuko kwenye mfungo wa maombi ya siku 25 na tunatarajia tumuone Mungu kwa namna ya kipekee. Na ili tuweze kumuona Mungu katika maombi haya, lazima tukubali na kutii ili tuweze kuyaona matokeo katika maisha yetu. Na andiko ambalo litakuwa limesimamia somo hili ni kutoka katika kitabu cha Isaya 1 mstari wa 19. Isaya 1 mstari wa 19. Naomba aliyefika hapo atusomee. Isaya 1 mstari wa 19. Isaya 1 mstari wa 19. 1, 2, 3, soma.
Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
Ndio. Naomba tuseme wote kwa pamoja, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Rudia tena. Ndio. Rudia tena. Ndio. Sasa naomba unisikilize kwa makini. Hapa nitakufundisha haya mambo matatu yanamaanisha nini? Kukubali kunamaanisha nini? Kutii kunamaanisha nini? Na mema ya nchi yanamaanisha nini? Hebu tuanze na kukubali. Anaposema mkikubali na kutii, mkikubali, nini maana ya kukubali? Kibiblia, andika maneno haya. Kibiblia, kukubali kunahusiana na hali ya moyo na utayari wa ndani. Kibiblia, kukubali kunahusiana na hali ya moyo na utayari wa ndani. Kwa hiyo tunaposema kukubali ni utayari toka ndani ya moyo, wala sio kwa nje, bali utayari wa ndani. Yaani mtu anakuwa tayari ndani, ananyenyekea kumtanguliza Mungu. Ngoja nikwambie, unaweza ukamwambia mtu jambo akakwambia ndio, lakini moyoni anasema sio. Anaweza ukamwambia jambo akakujibu amina, na iwe hivyo, tuko pamoja, lakini moyoni hayuko pamoja. Maanake mtu huyo hajakubali. Kwa hiyo maandiko anasema mkikubali na kutii. Mkikubali, cha kwanza kukubali. Kukubali ndani ya moyo. Yeyote ambaye anafundishwa jambo kama moyoni hajakubali, hawezi kulifanyia kazi. Yeyote anayeambiwa jambo kama hajakubali, hawezi kulifanyia kazi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mengi ambayo unayafanyia kazi, mambo mengi ambayo unayatendea kazi ni yale ambayo ulikubali toka ndani ya nini? Ndani ya moyo. Na yale ambayo utafanya bila kukubali yanahesabika kama umelazimishwa, umesurutishwa. Na ndio maana Biblia inasema mkikubali na kutii Mungu huwa anataka mtu kwanza akubali toka ndani ya moyo wake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu atakupa agizo. Yesu atakupa maelekezo. Roho Mtakatifu atasema na wewe. Akisema na wewe, cha kwanza anachohitaji akione kwako ni moyoni kukubali. Leo wengi wanahubiriwa hata mahubiri mazuri hawayafanyii kazi, maana ndani ya moyo hawajakubali. Hata wengine wanapewa mafundisho mazuri, yale mafundisho hayawasaidii chochote, maana ndani ya moyo hajakubali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Chochote ambacho haujakubali, hata kama ni kizuri, hakiwezi kuwa na manufaa kwenye maisha yako. Ushauri wowote ambao ni mzuri, kama hujaukubali, hauwezi kuwa na msaada kwenye maisha yako. Ngoja nikwambie, anaweza akaja mtu akakupa wazo la biashara. Ni kweli kabisa wazo hilo lina faida kwenye maisha yako. Atakupa wazo kwamba ukifanya hivi itakuwa hivi na utazalisha hivi. Kama moyoni hauna utayari, haujakubali ndani ya moyo, wazo lile hauwezi kuifanyia kazi. Kwa hiyo adui akimdhibiti mtu kwenye eneo la kukubali, anamuweza kabisa. Na ndio maana wengi leo hawapenyi kiroho, maana adui amewadhibiti kwenye eneo la kukubali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba unisikilize, sitafundisha mambo mengi. Kwa hiyo mtu aliyekubali, maana yake hafanyi kwa hofu, hafanyi kwa uoga wala kwa sheria, bali moyo wake umeridhia. Mtu anaweza akafanya kwa hofu, lakini moyoni hajafanyaje? Hajakubali. Hiyo haimpendezi Mungu. Mungu wetu ni Mungu wa neema, anahitaji tufanye kwa upendo, anahitaji tufanye kwa kukubali sisi. Ngoja nikwambie hatari ya mtu kufanya bila kukubali. Amen. Nikupe mfano mmoja wa kibinadamu. Tunapofungisha ndoa huwa tunahitaji watu, kila mmoja wale amefanyaje? Amekubali, si ndio? Wewe bwana fulani fulani, je, umekubali? Ndio nimekubali. Wewe binti wewe leo umekubali? Ndio nimekubali. Yaani unapima kwanza kila mmoja utayari wake wa moyoni. Sasa fikiria kwa mfano, mmoja hayuko tayari, mwingine yuko tayari, mwingine hana utayari. Akikubali tu mdomoni, hata waondoke hivi, pale utachimbika, pale hakuna amani, pale kuna mashaka, pale kuna machozi, pale kuna maumivu, kuna mateso, maana hakuna kukubali ndani ya moyo. Unaweza ukamshawishi mtu, ukatumia nguvu kubwa, ukatumia ushawishi mkubwa, ila yeye ndani ya moyo hana utayari. Yeye ambaye hajakubali moyoni, maanake hawezi akaenda vyema, hawezi akatembea vyema, hawezi akashikamana vyema. Na tena fikiria mtu ambaye mmeshikamana mnatembea, hana utayari, maanake sehemu yoyote akishawishika hapo katikati anafanyaje? Anaingia kona, maana moyoni hana utayari. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu hahitaji kutembea na watu ambao hawakomandi kwa sheria. Yaani mtu anafanya kwa sababu ni kwa sababu tu Mungu amefanya, lakini kwa sababu tu nimeagizwa kufanya hivi, kwa sababu tu nimelazimishwa kufanya hivi, lakini ndani ya moyo hana utayari. Jamani, mwenye utayari moyoni ni ngumu kumuondoa kwenye channel hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ambaye ameridhia ndani ya moyo. Hey, hata umwambie hivi mwanaume gani mnalala chini kwenye jamvi hapo hapo. Yaani hata kwenye jamvi anajisikia amani kabisa. Anatembea viatu vimeisha, anajisikia amani kabisa. Asiye na utayari moyoni, hakuna safari, hakuna chochote, hata upepo uje utamtowesha. Na ndio maana wale ambao wanatembea bila ndani ya moyo kuyakubali yale ambayo Bwana anawaagiza, ni rahisi sana kupeperushwa na upepo. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo kwa kifupi, kukubali bila kutii, ndiyo Bwana nimekubali, alafu hautii, tafsiri yake ni ahadi hewa. Ni sawa na mtu kutoa ahadi hewa. Amekubali lakini ndani hana utii wowote. Amekubali lakini aliyolikubali halifanyii kazi. Hiyo ni ahadi hewa. Mwangalie jirani yako, muulize, unapenda ahadi hewa? Sasa leo ni wangapi ambao moyoni, yani wanakubali mdomoni lakini mioyoni hawana utayari, au wanakubali lakini utendaji haupo? Ni wangapi? Wengi mno, wengi sana. Anakubali tu, anaweza akasema tu Yesu ni mzuri, ndiyo Yesu anaponya, Yesu anaokoa, ukimwamini anaonekana kwako. Wewe unamwamini? Hakuna kinachoonekana. Yale ambayo unayaamini, yale ambayo unayajua, unayatenda, unayaishi, hakuna. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Manake ni mtu ambaye anakubali ila utii wake haupo. Amen. Anajua vyema kabisa Yesu anampenda, anajua. Utamwambia jipya gani? Nenda umwambie Yesu anakupenda sana, anakwambia ndio Yesu, najua Yesu ananipenda, ndio maana hadi leo amenilinda. Akaanza kuongezea na mengine mengi. Lakini je, baada ya kujua kwamba Yesu anampenda amefanya nini? Vile vile ambavyo anajua, vile ambavyo anaelewa, imemsaidia nini? Maana moyoni hana utii wa neno, hana utii wa maagizo. Hata Roho wa Bwana aseme na yeye, hana utii wake ndani. Yaani yeye anafanya anachojua, yeye anafanya anachoamua, wala sio kile ambacho Roho wa Bwana anasema na yeye. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Roho wa Mungu huwa anaondoka ndani ya mtu asiyemtii, maana anaona hakuna umuhimu wa mimi kuendelea na huyu. Amen. Wewe unaonaje ukitembea na mtu ambaye unamwambia afanye? Nadhani wiki chache zilizopita ulisikia mchungaji mmoja hapa anasema, baba, nataka nifute. Kuna watu nataka niwafute kwenye nani? Kwenye kanisa langu. Wangapi mnakumbuka? Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake mchungaji amesikia hasira moyoni. Haiwezekani mimi, yaani mimi mchungaji nawatafuta, hata napiga simu apokee, hata nikimwambia mchango atoi, hata nikimwambia kuja kwenye ibada haji, namfuta. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ameona ni mtu ambaye hatembei nami pamoja, hata nimpe maagizo hafanyi, hata nimpe maelekezo hafanyi, yale nayomwelekeza hatii. Kibinadamu kwa hali ya kawaida, hakuna mtu ambaye anapenda kuambatana na mtu ambaye ndani hana utii wa yale ambayo anaagizwa. Wewe unaambatana na mtu ambaye chochote unachomwambia hafanyi. Wewe unaambatana na mtu ambaye lolote unalomshauri hafanyi. Hivi hata rafiki tu wa aina hiyo utatembea naye? Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukawa na rafiki ambaye hakusikii, hakuelewi, yale unayomshauri hafanyii kazi, hakuelewi. Hauwezi kuambatana na mtu wa namna hiyo. Lazima uambatane na mtu ambaye ukimwambia jambo analielewa na anafanyia kazi. Lazima uambatane na mtu ambaye ukimshauri anashaurika. Yaani Roho wa Bwana akiona huyu mwanadamu ninamshauri ashauriki. Mwanangu, usiende leo huko, usifanye hivi, anaenda. Mwanangu, nenda ibadani, haendi. Mwanangu, fanya vile, hafanyi. Mwanangu, tenda vile, hatendi. Anaona hata nikimwambia hatafanyaje? Hatafanya. Na ndio maana wengi leo wanalaumu, mbona mimi sisikii sauti ya Roho wa Mungu? Mbona mimi Roho Mtakatifu hanisemeshi? Ni mengi ambayo amekusemesha na huyafanyii kazi. Ni mengi.
Ambayo amesema na wewe na utendi. Sasa utaratibu wa Roho Mtakatifu, anapoona mtu ni mkaidi, anasema na yeye amekuwa kiziwi asiyesikia. Yaani Mungu anasema na wewe, wewe unaweka pamba masikioni, hata uhitaji kusikia, hata uelewi, ufanyii kazi. Jaribu kujua Mungu anakupa maelekezo gani, maana kuongozwa na Mungu ni ishara ya ushindi kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo utii, tumesema utii ni vitendo vinavyotokana na nini? Vinatokana na nini? Kukubali. Yale yote ambayo unayafanya ni yale ambayo moyoni ulianza kufanyaje? Kukubali. Bwana Yesu asifiwe. Yale yote ambayo umeyatenda ni yale ambayo moyoni ulikubali. Ngoja nikwambie, yeye aliyekubali huwa anatafuta mbinu, anatafuta njia za kutekeleza kile ambacho amekikubali. Wazazi walikubali kupokea mahari ya mtu mmoja kwa mabavu. Wewe utake usitake, itabidi uolewe na huyu, maana na nini? Ana hela nyingi. Lakini huyu binti hayuko tayari. Mahari zimechukuliwa, alafu wenyewe pia ni familia maskini. Mahari ilipoingia tu akaipiga yote, ikafanyaje? Yote ikaisha. Alafu binti hamtaki yule kijana, moyoni amemkubali mwingine, alafu aliyekubaliwa hana nini? Hata kiambie sasa, hebu lete basi hizo mali tuwarudishie wapi? Tuwarudishie. Hana. Lakini ndani ya moyo amekubalika. Unajua alichofanya? Ametokea mchumba watatu mwenye fedha nyingi zaidi. Akajileta kama amenani, zilipoletwa. Yaani alibidi achukue huku ili zilipo wapi? Anachukua pesa anampa huyu ili huyu aende akajidai anatoa nini? Anatoa mahari. Anaongeza yeye, anabuni njia ya kufanikisha. Unajua yeye aliyekubali ndani ya moyo huwa ana mpango mkakati wa kufanikisha kile ambacho amekubali. Na ndio maana Mungu kiroho anataka watu ambao wamekubali. Maana yeye aliyesema ndio kwa Yesu, aliyesema ndio kwa Bwana, daima siku zote atasema hapana kwa shetani. Yeye aliyesema ndio kwa Yesu ataambatana na Yesu, na yale yote ambayo Yesu atamwagiza atafanyaje? Atafanya. Leo watu wengi wa imani ni watu ambao moyoni hawajakubali, na ndio maana mengi wanaagizwa na Bwana na hawafanyi, na ndio maana mengi wanafundishwa na Bwana na hawafanyi, maana moyoni hawana utayari, moyoni hawajakubali. Kuna kitu aliyokikubali, kuna maisha aliyoyakubali, kuna tabia alizokubali. Hivyo Mungu akija na mpango mwingine hayuko tayari, maana yako ambayo tayari ameyakubali kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kichwa cha somo kinasemaje?
Ukikubali na kutii, utakula mema ya nchi.
Mema ya nchi ni nini? Mema ya nchi ni nini? Mema ya nchi ni baraka zote za kiroho na za kimwili tunazozihitaji hapa duniani. Baraka zote za kiroho na za kimwili tunazozihitaji hapa duniani. Hayo ndiyo mema ya nini? Hayo ndiyo mema ya nchi. Yale mazuri yote tunayohitaji, hayo ndiyo mema ya nchi. Kama yapi? Kufanikiwa kiuchumi. Muulize jamaa, unapenda kufanikiwa kiuchumi? Bwana umuulize. Unamwonea wivu? Muulize, unapenda kufanikiwa kiuchumi? Hayo ni mema ya nini? Hayo ni mema ya nchi. Kwani kufanikiwa ni jambo baya? Eh?
Bwana Yesu asifiwe. Kujenga nyumba nzuri ya ghorofa nzuri ukaishi ni jambo baya? Mbona wengine hatujibu? Au umeokoka mpaka nyuma ya kitabu cha Biblia? Unajua sasa ukijenga kagorofa na wakati kuna maskini duniani, haendi ukawasaidia maskini. Ameokoka mpaka nyuma ya kitabu cha Ufunuo. Mbona mshahara wako hauangalii maskini wote? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mema ya nchi, yale yote mazuri unayoyahitaji. Unahitaji nyumba nzuri, unahitaji biashara nzuri, unahitaji mavazi mazuri, unahitaji magari mazuri, unahitaji uchumi ambao ni mzuri. Hayo ni mema ya nini? Hayo ni mema ya nchi. Unahitaji kula vizuri, hayo ni mema ya nchi. Unahitaji amani, unahitaji mahusiano yenye furaha, hayo sio mema ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji afya njema, hayo ni mema ya nchi. Sasa maandiko yanasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nini? Mtakula mema ya nchi. Hayo yote mazuri ambayo unayajua hapa duniani yapo, ili uyapate unahitajika ukubali na kutii kwa Bwana. Maanake ukihitaji kuyakosa, kataa kukubali, pinga kukubali, kataa kutii. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako utafanikiwa kiuchumi. Mwambie utakuwa na afya njema. Mwambie utakuwa mwenye kibali machoni pa watu. Mwambie utakuwa na mahusiano mazuri. Mwambie utakuwa mwenye kupendwa. Mwambie utakuwa na amani na furaha. Hayo ni mema ya nini? Hayo ni mema ya nchi. Kama unayapenda hayo mema ya nchi, mpigie Bwana Yesu makofi. Naomba turudie tena andiko. Turudie tena andiko kwa pamoja. Ni andiko la Isaya ngapi? Isaya 1 mstari wa 10 na ngapi? Wa 19. Tusome kwa pamoja. 1, 2, 3, tusome.
Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
Kama mkikubali na kutii, mtakula mema, mtakula mema ya nchi. Muulize jirani yako, unapenda kula mema ya nchi? Ayampe mbinu ya kula mema ya nchi. Unampa mbinu gani? Kubali na kutii. Sasa nadhani unajiuliza kukubali na kutii nini? Kukubali na kutii neno la nani? Maagizo ya Mungu. Hata yale ambayo unayaona kibinadamu ni magumu kuyatii, hayo ndio yanabeba baraka kubwa. Amen. Sasa nitakupa mifano miwili. Nitakupa mifano miwili ambayo ina mafundisho makubwa kwenye hili somo nalokufundisha. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mfano wa kwanza nitakupa kisa cha mzee mmoja, kisa cha mzee mmoja ambaye anaitwa Mzee Mbusiro. Mwambie jina lako Mzee Mbusiro. Mwambie tena. Mzee Mbusiro na vijana wawili. Mwambie jina lako na vijana wawili. Mwambie tena. Mwambie na mti wa matunda wenye sumu. Kwa hiyo ni Mzee Mbusiro na vijana wawili na mti wa matunda ya sumu yenye kupooza. Sasa Mzee Mbusiro alikuwa na bustani ya miti, ana bustani ya matunda ya kila namna, ila ndani ya bustani hiyo kulikuwa na mti mzuri wa matunda yanayovutia sana, ila matunda yale ulikuwa ukila mwili unafanyaje? Mwili unapooza. Wakatokea vijana wawili, mmoja anaitwa Heri na wa pili anaitwa Baraka. Mwambie jina lako Heri na Baraka. Baraka aliwaza hivi, aliwaza Mzee Mbusiro ametumia ujanja kutuzuia tusile nini? Tusile matunda. Baraka akawaza akasema, Mzee Mbusiro anahitaji matunda haya ale yeye peke yake, anatunyima matunda haya kwa ujanja.
Hakukubaliana na wazo la mzee Mbusiro, hakukubaliana na maagizo ya mzee Mbusiro, ila alipoambia msile matunda alikubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Walienda kufanya kazi kwenye bustani hiyo, wakapewa onyo juu ya mti ule. Baraka akasema hapana, huyu mzee ametufanyia nini? Ametufanyia ujanja. Heri alimwamini mzee Mbusiro. Aliona mzee Mbusiro ni mtu mwenye upendo. Aliona mzee Mbusiro ni mtu ambaye anajali na kuyathamini maisha yao. Alimwamini mzee Mbusiro na aliheshimu agizo alilopewa na nani? Na mzee Mbusiro. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wamefanya kazi kwenye bustani, umefika muda wa kupumzika. Baraka akaenda kunyatia, akanyatia kwenye bustani, akaenda akabeba yale matunda, akafanyaje? Akala. Baada ya kula matunda ya mti ule, Baraka akaparalyze mwili, mwili wote ukapigwa stroke. Baraka akawa hana uwezo wa kusimama tena, hana uwezo wa kutembea tena, hana uwezo wa kula tena, hana uwezo wa kuvaa tena, hawezi jambo lolote, ameparalyze. Baada ya muda, Heri anakuja anamkuta Baraka ameparalyze, hata kuongea hawezi. Kaparalyze yuko hapo pembeni ya mti wa nini? Pembeni ya mti wa matunda. Hebu angalia jamaa, wewe ni heri au ni Baraka? Ukilisikia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Heri akamhurumia Baraka. Kuanzia pale, ili Baraka ale, alihitaji msaada wa nani? Msaada wa Heri. Heri aliendelea kula mema ya nchi. Alitembea kwenye bustani anapotaka. Alikula matunda ambayo aliyataka, maana alitii maagizo ya mzee Mbusiro. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nitakupa mfano mwingine wa kawaida kabisa. Wewe ni dereva unaendesha gari kwenye mpando mkali, mlima mkali. Tuwe kwa mfano mlima Kitonga. Mwambie lako mlima Kitonga. Unapanda mlima Kitonga na gari, mlima mkali na kona kali. Unakutana na katangazo kameandika punguza mwendo, endesha kwa gia ya chini, gia ndogo. Si ndio? Hey, hawa ni madereva wawili. Labda dereva wa kwanza ni Baraka, dereva wa kwanza ni Heri na dereva wa pili ni Baraka. Heri anapita, anaangalia pale, punguza mwendo, endesha kwa gia ya chini. Anapunguza gia, alafu anaenda kwa mwendo mdogo. Anaenda anavuka salama. Anafika pale Baraka anaangalia bango linasema punguza mwendo, endesha kwa gia ya chini. Ah, vibango hivi. Mimi siongozi na bango bwana. Mimi ni dereva mzoefu wa miaka 20 na zaidi. Mimi najua kuendesha kwa miaka mingi. Yaani anaenda mbali mpaka anaanza kumdisqualify aliyeandika hilo bango. Kwanza aliyeandika hilo bango ni mwanadamu tu. Na ni dereva, pengine hata mimi na mzidi udereva yeye aliandika bango hilo. Nimevuka milima mingi, isembuse Kitonga. Hii Kitonga mbona cha mtoto? Nimepanda milima ya kutisha. Tena hapa sasa, kwa hiyo naongeza gia sasa na nitawaonyesha. Naongeza gia. Anaongeza gia, anaenda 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 anaenda, anafika sehemu gari inakwama. Gari inakwama, gia zinakwama, anashangaa gari linarudi nyuma, linapinduka, linaingia ndani ya korongo, anapoteza maisha. Mwambie nako Baraka anapoteza maisha. Kinachomfanya apoteze maisha ni nini? Kinachomfanya apoteze maisha ni nini? Ameshindwa kutii. Amen. Hebu tusome lile andiko mstari wa 10 na mstari wa 20.